Halo? Nani? Oh. Aya, hiyo hela ushaipata? Ah. Hapo kwa mzee Juma mimi napajua. Basi tufanye jioni, maana sasa hivi na kazi kazi hapa nyumbani. Aya, sawa. Aya. Mume wangu vipi?
Ile pale mezani kachukua nani?
Hela?
Nimeweka 70,000 mezani kachukua nani?
Labda muulize Juma.
Huyu hakuwepo, huyu hakuwepo huyu.
Una nini?
70,000 imepotea mezani, 70,000.
Mshaanza kuibiana hela sasa hivi, hata ndoa haina miezi 6. Ina maana unataka kusema kwamba mama kaiba hela?
Wewe uniheshimu wewe.
70,000 ilikuwa mezani.
Unataka baba unataka kusema mama ni mwizi?
Tena uniheshimu kabisa.
70,000 imepotea pale.
Mimi hata yani mimi niko ndani.
Sasa kwa kachukua nani 70,000 pale mezani?
Huyo huyo mbane huyo huyo.
Mume wangu wetu utakuwa umeweka sehemu nyingine umejichanganya. Mimi sina hata.
Ila nina shida nayo ile mimi nilikuwa na shida nayo sana ile. Ah!
Yaani mtu sijui katoka wapi kavurugwa au kanajua hela alipoweka mwenyewe. Kwanza mimi hata sijui kwamba ni 70,000, 70,000 ataniambia kaitoa wapi. Maana mtu ana hela anaficha imepotea sasa hivi tu anasema. Shanivuruga sasa hivi, shaniharibia na safari zangu.
Kweli umeiba hela au baba anakusema?
Wewe na usinichanganye wewe, tena uniache, shavurugwa hapa. Sielewi wala nini. Kwa hiyo usiende unichanganye.
Sasa hela imepoteaje? Kama hapa ndani mko wawili tu, hela inapoteaje? Sasa sikiza. Ungekuwa unanikubali mimi, hayo mambo yote yasingetokea. Sasa angalia, umeingizwa kwenye sakata la kuiba 70,000. Na mzee wangu mimi namjua mpaka hela yake haipati. Hapo hawezi kuwa sawa. Hata chakula humu ndani hatuwezi kula mpaka apate 70,000. Lo.
Hebu toka huko bwana, usinizoe. Mimi sitaki mazoea ambayo hayaeleweki hapa. Alafu Juma unajua nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Wewe endelea anza hapa mwenyewe sielewi, nishavurugwa hapa. Kumbe mtu tu ana hela na sijui. Zimepotea sasa hivi ndo anasema kwamba sijui kuhusu masuala ya hela. Na wewe mzee utaniambia hela umetoa wapi?
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga, na tena mapenzi yana
Mke wangu, naomba sikize kwa makini sana. Pale nikwambia naenda kuchukua hela nyumbani. Nimekuta kule hela sikuikuta, imepotea. Sijajua imeenda wapi. Na mzee wangu anasema hajui. Naomba univumilie.
Tena.
Umpe hata siku mbili akae tu hapa. Mimi nitajua jinsi ya kufanya.
Mimi yaani nikosea tusema ndo hivyo tu. Yaani mimi nachoka. Yaani hapa sina mtoto hivi ni bano bano. Je, nikija kwa na mtoto itakuwaje? Ila mimi nimechoka. Kaka na watu bana. Banana banana.
Naomba mke wangu usinichoke, naomba univumilie. Ningo akashaondoka, naomba unipe siku mbili, siku mbili tu mke wangu, naomba univumilie tu. Mimi nitakuja kumchukua, nitaenda kumpangia chumba.
Siku mbili zikizidi.
Haizidi wala nini?
Hey, naongea zikizidi ndani ya siku mbili. Utamkuta nje. Tena utamkuta nje. So naongea hivi, naongea kiustaarabu hapo, nimekunyamazia kimya, naongea tu ile. Unamkuta nje.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Haya.
Juma, usisahau makubaliano. Nimekuambia kabisa. Ukishamalizana na mtu wako, hakikisha mashuka ya kesho kuyafua. Mimi nimemwambia
Ai. Ndugu yangu, hili kutoa shaka. Kwanza mimi naomba nikushukuru kwa sababu umenipambania sana. Kwa sababu yule ni mama yangu wa kambo. Ila isitoshe kabla ya kuwa na babangu mimi alishawahi kuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo pale alipo bado mimi nampenda. Kwa hiyo ulichokifanya umenisaidia sana. Mpigie simu mwambie tayari unamsubiri ili asije akawa ameingia mitini. Si unajua tena ndugu zetu hawa kike kwa kula nauli.
Juma, mimi nimeanza kuchat naye toka saa 8. Toka saa 8 mimi na chat naye. Na mpaka mara ya mwisho hii hapa missed call yake saa 12:26 nawasiliana naye. Ngoja nimpigie.
Pigie make nimemwacha pale yuko hai hai, nikajua tu lazima atakuwa anatoka. Babangu utanisamehe.
Uko wapi?
Ah, sasa umesikia? Umeona hilo geti jekundu hapo? Hapo hapo ingia moja kwa moja. Wewe ingia, alafu utaona kuna mlango na kutazama. Wewe pita moja kwa moja. Mlango mimi naacha wazi. Ah, sawa. Sikiliza Juma. Sikiliza. Yupo hapo karibia na getini. Juma. Mimi nakuacha.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Mbona umejifunika? Tufanye haraka haraka bwana niondoke. Mimi nataka kumwahi mume wangu. Alafu kingine, utoe kabisa na hela yangu. Mimi sitaki kupigizana makelele na mtu. Wewe unaniogopa au? Amka bwana, unajua muda umeisha. Juma, umefuata nini huko?
Hepi, kwani umefuata nini? Ulichofuata wewe na mimi ndo nilichokifuata. Alafu tangu awali huwaga hujuagi mimi nilishakwambia. Naona nijua kwamba nilishakwambia mimi ni kama maji. Kama hujaninywa basi utanioga, na kama basi utasema usioge, basi kwenu kunaweza kukatokea msiba mkatumia kuoshea maiti. Kwa hiyo mimi ni ngumu kunikwepa. Mimi ni kama umeme. Kama kwenu hakuna, basi utapeleka simu kwa jirani ikachajiwe, na kama hutaki kutumia simu, labda unakwepa umeme, basi utakupiga shoti.
Aise, na ushaanza kuongea maneno yako, unaona unaleta methali nyingi nyingi, mimi naondoka zangu.
Happy, jua kabisa wewe ni MKE WA BABA, tena wa ndoa. Mimi sioni kwamba kuna haja ya wewe kuondoka hali ya kuwa wewe ulikuja hapa kwa lengo la kumchiti babangu, tena kwa kiasi cha shilingi 70,000. Sasa basi, mimi sitakupa hiyo 70,000, lakini mimi nitaenda nitamwambia baba yote haya yaliyotokea, kwamba ulikuwa unataka kumchiti yeye kwa sababu ya shilingi 70,000.
Ah, Juma, mbona unakuwa hivyo lakini? Kwani wewe unakaba uwezi ukakaa kimya?
Ulipoamua kuolewa na babangu, hali ya kuwa unajua kabisa mimi nilikuwa na mahusiano na wewe, wewe ulikuwa unakaba au wewe ulikuwa unajua kwamba mimi ninaumia kiasi gani? Anyway, mimi sitaki nikulazimishe, wewe nenda, alafu wakati unatoka tu nampigia mzee simu kwamba haupo nyumbani, na kama haupo umetoka huko sehemu umeenda kuchukua 70,000. Tofauti na hapo, naomba upande hapa kitandani nitimize azima yangu.
Basi sawa, lakini usije basi ukamwambia baba yako.
Epi, umenisumbua sana toka tumemaliza sekondari, na kwa dharau ukadiriki kwenda kuolewa na babangu mzazi. Naomba kwa heshima kwanza nivue hii pete ambayo aliyokuvalisha babangu.
Ulinisumbua sana. Kila ninavyokuambia hutaki kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Hivyo basi, hapa ni baina yangu mimi na wewe. Kama nimeumbwa mwanaume katika udongo ulioniumba mimi ni wa Pemba, Kongo, Burundi, Malawi, Pakistan na Asia. Kwa hiyo kifua ninacho. Nimetunza siri nyingi sana. Hii kwangu sio siri. Naomba simu yako. Naomba niweke alama ya ndege kabisa ili huyo mzee atakapoanza kupiga simu zake aambiwe namba unayopiga kwa sasa haipo, au sijui ning'ate line ili iambiwe haipo duniani. Jifunike hapa. Mimi nguo nitajua jinsi gani nitazivua, yaani nakuhakikishia kwa nilivyokumisi, nguo hizi nitazivua kwa meno, nitazivua kwa meno. Mama mdogo, unachezea rungu la kipepe.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda.
Juma, Juma,
Umenisikiliza wewe?
mzee wako kapiga sana simu.
Achana naye. Umri ule naye atulie, anapenda watoto wadogo. Wewe shughuli ulionipa mimi kijana tu niko hapa, yeye angekuwa.
Sawa basi, naomba simu. Juma, basi kitakachofanyika hapa siri. Baina yangu mimi na wewe.
Usijali Hepi, aliyokuwa nilishakwambia cha kunitenganisha mimi na wewe ni kifo, na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Yaani nimeyafanya yote, nimediriki hadi kuvua pete ya babangu ya ndoa ili niweze kushiriki tendo na wewe. Hepi, sijui kwa nini uliyafanya yale makosa ya kukubali kuolewa na babangu, lakini nikwambie, kwa hiki ulichonipa leo, mimi nimekusamehe,
Ni sawa, lakini kwa hiyo tena kusikia lolote kuhusiana na wewe au baba yako akasikia, nitajisikia sana vibaya, nitajisikia vibaya sana. Kingine, sasa hivi sitaki mimi tena kugombana gombana na kupigana pigana makelele. Ukiwa unanihitaji tu unaniambia, ili tuepushe usumbufu. Lakini naomba uniheshimu mimi kama mume wako. Tukiwa mbele ya baba yako, unipe heshima yangu ili isije ikatokea tofauti yoyote.
wala usijali kwa hilo tu. Mimi naweza kuigiza sana, na tangu hapo kazi ninayopenda mimi ni kuigiza. Kwa hiyo mbele ya babangu nitaishi kama mama yangu, lakini baba akiondoka, panya anatawala, au sio?
Basi acha mimi niwahi nimwahi yule mzee, maana kupiga simu hatari.
Ila nitakuwa na usiku mrefu sana leo nikikumbuka sarakasi zako.
Ila bwana, niruhusu basi mimi niondoke.
Nakupenda hivi.
Napenda pia.
Naona ndio yanapiga.
Eh, napiga.
Basi poa, mimi nitachelewa chelewa kuja ili asigundue chochote.
Haya, sawa.
Basi poa.
Bora niseme ya moyoni kuliko nikikaa kimya we yatanikabako.